Viongozi wa kundi la mataifa saba tajiri zaidi duniani G7 waliokutana Jumanne kwa njia video na Rais wa Ukraine Zelensky waliahidi kwamba watasimama kidete na Ukraine kwa wakati wote baada ya Russia kuendeleza mashambulizi yake makombora katika miji ya Ukraine. Walisema katika taarifa baada ya mkutano huo kwamba wamemhakikishia Zelensky hawajakatishwa tamaa na kwamba wako imara katika dhamira yetu ya kutoa msaada unaohitajika na Ukraine ili kudumisha uhuru wake na uadilifu wa kieneo. Walisema mashambulizi ya kiholela ya Moscow dhidi ya raia wasio na hatia ni uhalifu wa kivita. Tutawawajibisha Rais Putin na wale wanaohusika, viongozi wa G7 walisema. G7 inajumuisha Marekani, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Kanada na Japan. Huku kukiwa na vitisho vinavyoendelea vya Putin kutumia silaha za nyuklia. G7 ilikariri kuwa kutakuwa na adhabu kali iwapo Moscow itatumia silaha za maangamizi makubwa, lakini haimaanishi kuhusika moja kwa moja kijeshi nchini Ukraine. Maafisa wa Marekani wamesema hawajaona dalili kwamba Putin ameamua kutumia silaha za nyuklia na kusisitiza kuwa hakuna mabadiliko katika msimamo wa Marekani kuhusu nyuklia.